Episode ya kwanza tu wanaita Bandit River. Basi picha inaanzia katika bandari moja pembezoni kuna watu ambao wanafanya kazi zao kama makuli tu. Hizi ni picha za kusadikika, kwa hiyo usichanganyikiwe sana. Ila iko chini ya mgojesoni, kwa mambo yatazidi kwa sawa kwa safi zaidi. Basi watu hao ambao ni kama makuli wa maisha fulani ya chini sana, wao mishemishe zao ndio hivyo. Baada ya kufanya kazi sasa, unaambiwa wanakatwa kiasi ambacho ni kama ushuru. Kumbuka kipindi hicho bado fedha ilikuwa haijaweza kuingia zamani zaidi huko mjini Anya. Basi mtu aliweza kukatwa ushuru kwa kile ambacho aliweza kukipata.
죽거려.
Anasema ina maana hajalizika na hicho kiroba cha mchele kilichompatia. Anasema sasa hiki kitanitosha kiasi gani mimi na familia bwana?
아, 싶은 놈 있어?
Anasema basi rudisha kwa wanaohitaji wataweza kupatiwa.
너 똑바로 들어.
Anasema haiwezekani bwana, lazima mniongeze. Sasa mzee ikabidi wamzunguke, wataji kuchukua na kile ambacho amempatia. Maskini mzee wa watu, unajua kofi la mate ndo kofi alilopigwa mzee mzima. Aligongwa kisawasawa, lakini kuna sura moja ya mjuba mmoja akiwa ametulia tala bintibu anawasomea lada tu.
아, 죽겠다.
Anasema huyo kwa hiki ambacho amefanya sasa, ngoja tumlishe hiki chakula kikiwa bado hakijaiva.
만인 사내들 또
Anasema na kama kuna mtu bado ana complain asogee kidogo. Huyu mzee tulikuwa naye katika ile picha ya King Guardian ambayo nilikuletea pia. Sasa naziunganisha live. Basi watu hao ambao walikuwa na muunganiko katika kikosi kimoja kikubwa sana cha mabanditi, wana mkubwa wao wa kazi ambao anasimamia mabanditi wote.
입니다, 형. 이 내일
Na leo ilikuwa ni siku ya kukusanya mapato walioweza kuingiza katika hizo bandari ambazo zilikuwa zinapatikana pembeni kabisa katika mto mmoja ambao unafahamika kwa jina la Anliver, mto maarufu sana pale mjini Korea.
형님.
Basi kila mtu alikuwa analeta kitu na kumpatia bosi wake tu kutokana na makusanyo ambayo ameleta. Huyu mzee mzima anaitwa Mudoki.
반박
그 새끼가 쌀 한 마리 그냥 싸.
Anasema nimejitahidi kadri niwezavyo. Anasema umekuwa ni mtu ambaye una delay delay kuleta taxi. Kuna chali yuko pembeni ni kama anamsemelea mzee kwamba yeye ni boya tu na hata hivyo umri wake umeenda.
에? 저기.
말 많으면 역적이요.
Anasema acha maneno bwana, lipa kodi.
에이 동상.
Anasema mtoto sikia.
기분이
Ina maana huna wazo lingine tofauti na hilo? Ukufunzwa? Anasema wewe mtu ambaye umri umeshaweza kwenda, unaweza ukamtishia nani? Hii ilimkera sana Mudoki. Anasema sasa enda kusafisha.
뭐 알고 짓거리.
Ah, shindwa kuheshimu wazee.
승부를 봐가 무너질까.
Anasema kama kawaida ni utamaduni wetu, pindi ambapo tunakuwa tumeleta mapato, kama kuna watu wanahitaji kutupatia burudani, basi watupatie.
리시는
Hivyo Chali anahitaji kupali na mzee kidogo, wazichape.
님이
Cheki mbwembwe za mzee wako, akatoa kwanza shati.
죽였다.
Anaambia unaona makovu haya?
나와 이 새끼야.
Yaani mimi ni mtu ambaye ninapiga mno. Sasa mzee anaenda lakini anatetemeka, hii biashara kama itakuwa nzito zaidi. Watu wanahitaji kuliona pambano hilo la viongozi ambao wanakusanyaga kodi kwenye zile poti, yani bandari ndogo ndogo ambazo zilikuwa katika mapo. Wanasema ni Gaiseong River, mto mmoja mkubwa sana pembezoni ya mto ambao unaitwa Anliver. Siana amekwala kinyama. Sasa yale aliamua mchape. Piga, lakini mzee anajibu. Hata hivyo mzee umri ulikuwa umeshamtupa. Hivyo alisuzwa vizuri tu na bwana mdogo. Pigwa makofi mpaka baadaye mzee alikimbilia chini na kujificha huko. Hii ilimfanya bwana mdogo aweze kuzailika sana. Anasema Adekanga alichonifanyia ni kitu cha dharau sana.
내가
Hero sasa wakiwa wanarejea katika maeneo yao ambayo wanaishi njiani, kuna mtu ambaye alimpiga kikumbo kwa bahati mbaya mzee. Mzee akaanza mbwembwe sasa. Watu wako watatu ni hatari wanavyoonyesha sura zao tu, ukiziona unajua ni sura za kazi. Kuna binti moja, njamba moja imekula imeshiba, alafu na mzee mmoja hivi.
불렀느냐?
Anaambia nini ambacho anamaanisha? Anasema nije. Hasa akamuita mtu afu anatetemeka. Wenge kinyama. Mtu huyu alimwangalia mtu na agundua hamna kitu. Kauli aliyomwambia alisema wewe ni mpumbavu tu, hauna chochote cha kuweza kunifanya.
병신 저거.
Anasema wewe mshenzi wewe. Yaani mtu ameshaondoka mzee ndo analalamika.
먹이 있냐?
Anaangalia kampani yake, washikaji wake machawa, anaona hamna msaada wowote. Alasa muda ukiusende pasipo kuvaa nguo bwana huko kwako. Mke wako naye ni mkorofi sana. Na kuna mwanamke anaweza kumsumbua mume wake. Hasa huko nikipigwa na kimbizwa na mke wake.
Era tunaachana nao pande, tunarejea tena katika kaeneo ketu
오셨습니까, 형님?
kabandari ya Mapo. Basi Chali kwa sababu alimgonga mzee jana, leo anarejea na anataka aoneshe ubabe wake katika eneo ambalo mzee anasimamiaga ukusanyaji wa mapato.
라면 되고.
쌀찜에 총
Walikuwa wanahitajika vijana 10 tu kwa ajili ya kuingia katika mchakato wa kufanya kazi. Haya mambo anayajua wale wanaitwa makuli.
그 뒤로 다가.
Basi ni uchaguzi wa haraka haraka, lakini pia unakatwa kiasi cha mchele ikiwa kama ni kiwango cha kulipa kwa sababu mpatiwa kazi. Hivyo watu hao walikuwa wakizidi kubeba mizigo na kushusha katika ibandari. Sasa mzee mzima alimfuata Modoki.
나야.
Anambia mbona kama utaratibu umebadilika sana mzee.
사람이 아니라니까.
Anasema tulia bwana, usiongee na mimi kiasi hicho. Hujui saizi tayari kuna uongozi mwingine hapa.
일만 하게 해주시.
Mtu huyu ni mfanyabiashara ambaye bado hatujapata identity yake kamili, anatokea wapi. Moja kwa moja aliwafuata wazee wazima ambao kwa sasa ni kama wana mwongozo katika ile bandari. Anasema kwa sasa inatakiwa tuweze kushusha chumvi kwa sababu ikaa muda mrefu inaweza ikaharibika. Watu hao walimkejeli sana, hivyo mzee mzima alikuwa anahitaji kukutana na big boss anaitwa Dokake.
시계 이 앞이라
Anasema hata kama mvua itanyesha haiwezi ikaloanisha chumvi zako.
를 태우겠네.
Basi mtu huyu aliomba kitu fulani na kutoa karushwa kidogo. Hivyo kiongozi alitoa mwongozo wa kwamba kwa sasa iweze kushushwa hiyo chumvi.
무장마세.
Wanasema inaonekana mnakusanya pesa kiurahisi sana kwa kutumia tu damu na jasho, mnapata vitu kiurahisi zaidi.
형들 고열은
Huyo alikuwa ni ofisa mmoja mkubwa sana wa polisi ambaye anaubia na watu hawa. Askari ambaye mpango katika ile eneo, lakini yeye ndo mla rushwa namba 1. Mara ghafla alichange zaidi. Anasema nishakwambia wakati mwingi nikiwa naongea usio nachangia, utakiwa utulie tu. Yaani kwamba kila mtu ana bosi wake, bosi juu ya bosi. Fanyia dharau sana mzee mzima. Hapo akachukua hiyo pombe hiyo, akamwambia kunywa.
감사합니다.
Baada ya kunywa jamaa linaanza kucheka. Huyu mzee mzima pia tulikuwa naye katika ile Bon Appetit wa Majesty, ndio adui katika ile picha, na yenyewe tulishaipiga, iko complete episode 24 hapo chini. Basi baadaye mtaalamu alikuwa anahitaji kurejesha ripoti kwa bosi wake ambaye kwa sasa kumbe ndo msimamizi wa mzigo wote.
됐습니다.
Anasema nimeweza kulipa na leo.
갱생.
Anasema kila siku tutakuwa tunalipa mara mbili mara mbili. Ni biashara aina gani? Sasa huyu mzee alikuwa na kijana wake ambaye alikuwa anasoma sana maswala ambayo yanahusiana na uofisa.
저 꿀을 빨고 이놈이 나 술을 처먹 아이가
Anasema ndo maana nahitaji kuwa ofisa ili nidhibiti ya mambo. Anaambia sio rahisi kiasi hicho ambacho unafikiria. Ndio maana nikwambia utafute njia ambayo ingeweza kusaidia na itakiwa tu ujoin kwenye biashara. Huyu mtoto wake alikuwa anahitaji kumrithisha biashara.
당
Lakini sasa bwana mdogo anadai, anasema yeye anahitaji kuwa mfanyakazi wa serikali
과거를 매우
저로 태어
ili aweze kuzuia mambo ambayo yanaendelea katika hilo eneo la Mapo River.
창고를 검수하다 보니
공고에 있던
Hasa mzee anapatia ripoti ya kwamba kule store kuna vitu ni kama vimepungua.
이게 어떻게
Mzee akajua tu aliyechukua vitu ni binti yake.
바랍니다.
Kweli upande wa pili binti baada ya kubeba mzigo kule store babake, sasa amewaletea wanawake katika dangulo moja kubwa sana ku.
다들
Amekuja kuwaletea kwa ajili ya biashara.
조선은 금으로 만든 사치스럽
Anasema leo na mzigo mmoja mzuri sana na ni mzigo wa thamani sana.
문화에
Hivyo kama mtakuwa mko tayari tawapatia. Ambia madam, tulia kwanza, lazima ulipe ndio uweze kupatiwa, na hivyo nahitaji kuwaonesha tu kwa atakayevutia atatakiwa aweze kulipia ili tuweze kumpatia mzigo. Basi pia alianza kuzionyesha hizo bidhaa, ilikuwa ni vimiamvuli na bidhaa fulani nzuri sana.
라고 부르지.
Anasema hizi zimetokea Wagasani huko Japan. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwekea muonekano mzuri.
부르지요. 어찌 이리
Basi watu hao ambao ni wanawake ambao wanafanya kazi katika madangulo walifurahia sana ile bidhaa, obviously waliweza kununua. So upande wa pili, baada ya binti kurejea kwa mzee mzima, kwanza alikutana na adhabu.
비 5필 받고 팔았다고.
Anasema baba, lakini nimeweza kupata faida. Anaambia nishakwambia ujiandae kwa ajili ya kuolewa. Mwanamke wapi na biashara?
그렇지.
Huwezi ukawa mfanya biashara wewe ili hali wewe ni mwanamke.
보단 싶어요.
Basi binti amwambia babake ya kwamba ameweza kupata faida kubwa sana kwa kile ambacho ameweza kukifanya kwa wakati huo. Hata hivyo mzee hakujali, hataki binti yake kabisa ajihusishe. Sasa tuwakuja upande wa pili, huku kulikuwa kuna ule askari officer ule. Sasa anakutana na viongozi wote wa mabanditi ambao wanaozunguka huo Mto Ani, lakini sasa ni Mapo na Gaiseong Poti. Watu wale wameweza kuleta ripoti na leo walikuwa wanajitambulisha juu ya kiongozi wao mpya zaidi, kwa sababu ni askari ambaye ameingia sio muda mrefu katika ile eneo, ila ndo mzee wa kupiga hela kinyama.
오늘이 이를 것은
Anasema naona tumekuwa ni watu ambao tunafanya kazi kwa muda mrefu juu ya kucontrol hizi poti, lakini pia kwa sasa nahitajika mwe mnachangia kitu kidogo kiweze kufika kwa wakuu ili mambo yazidi kwenda sawa zaidi.
두 배로 내릴 테 주제가 용서하십시오.
Ni zaidi ya siku 49 tukiwa tunafanya biashara pamoja. Sasa ni wakati wa kurejesha kile ambacho mmeweza kipata.
했습니까? 역을
Kuna watu walikuwa wajitambulisha kutoka maeneo mbalimbali tu, kina Dochu, watu wakina Daikajang na watu ambao wanazungumzia mambo mengi sana.
라고 들었. 정리할까 합니다.
Sasa kuna mzee alianza kupenyeza uvumi ya kwamba kuna watu ambao ni kama wanaingilia biashara zao, hivyo anampangia majukumu askari huyo aweze kuwasaidia katika kuwadhibiti watu hao ambao inasemekana kwamba wanapitisha vitu kimagendo.
네가 뭔데?
Hii ilimkera sana. Anasema mimi nikiwa naongea waga sipendagi mtu afuatishe.
밖이 어수선하니.
Anasema kila kitu kitakuwa kinaenda kadri ninavyotaka, wala hakuna cha swala cha maoni wala ushauri. Nachotakiwa ni kufuata tu kile ambacho nawaambia. Basi askari huyo aliweza kutoka. Wafanyabiashara hao ambao kwa sasa wajikuta wamekusanya kiasi kikubwa sana cha samani na kumpatia mtu huyo. Mtu huyo anaelekea wapi majira ya usiku? Ni pembeni kidogo kupolini, kuna jumba moja la siri sana, ndipo ambapo alikuwa anaelekea askari huyo. Kwa mtu hatupati kuiona sura yake, lakini ndo big boss ambaye ameweza kuletewa hizo silver au gold zikiwa zimechanganyika kwa pamoja zaidi kama mapato tu yaliyotoka kwa mabanditi. Sasa hatujui mtu ni nani na kwa nini anafanya yote. Cha msingi tuzidi kuongozana zaidi katika burudani kabambe zaidi.
까.
그건 목도질 할 거니까.
Hasa Chali amezoea, akaja na siku nyingine leo kuja kuleta ubabe wake katika ile eneo.
목도지래.
Basi kengele imegonga, watu wanatakiwa kupigwa jobu tu. Wanaohitajika ni watu 10. Sasa ni kuwahi katika mstari. Wale 10 ambao watakuwa wameweza kuwahi basi ndio wataingia katika kazi. Sasa kuna mzee ni kwamba aliwahi. Sasa Chali akasema huyu atolewe aweze kuingizwa bwana mdogo. Mzee anamwomba sana Chali kwamba familia yake na siku ya pili haijaweza kupata chochote kitu, ni vyema angemwachia hii nafasi tu. Mzee alipigwa buti moja mbata na kuwekwa pembeni zaidi.
수하기 싫어?
Anasema wewe unataka uishi maisha ya namna hiyo? Si hatuko kwa ajili ya kujali juu ya umri wako, ni juu ya mzigo wa kitu ambacho tunaenda kibeba. Leo mzee ilitakiwa aogeshwe. Watu ukiangalia maji inaweza ikawa ni changamoto zaidi. Basi Chali alipewa kile ambacho ni kama kitambulisho aende kufanya hiyo kazi. Mzee kupiga aliumia. Apiga jiwe mtu. Basi muda kidogo mwamba akiwa anahitaji kunywa maji huko, akakuta mzee anakojoa kwa mbele. Anambia tulia hapo, nahitaji kuongea nawe.
성은이 망극하옵니다.
Anasema wewe ndo nilikuchagua na kukupa kazi, kwa nini unakuwa una nidhamu kiasi hicho?
에? 얼굴인데.
Sasa huyu mtaalamu ni kama kuna namna alianza kumshtukia mtu huyu. Akiangalia muunganiko wa mwili wake na strength alionayo, alimuuliza kitu kimoja tu, awe ni mtu ambaye amekimbia sheria?
가봐.
Anasema basi nimemaliza kwa namna hiyo, lakini sasa tayari kuna mashaka alikuwa amemtilia mzee mzima ambaye kwa sasa bado hatujapata kulijua jina lake.
와요 형님.
Kumbuka ni mwanzo mwanzo, tuko katika episode ya kwanza tu.
가봐봐.
Chali na kumwambia kaka, nini ambacho unazungumzia kwa wakati huu?
눈가야.
Basi maisha yalizidi kusonga sana. Leo kulikuwa na tarumbeta na ugeni ambao umeingia katika mji huu. Alikuwa ni mjumbe kutoka eneo la Paris huko, akiwa ametembelea ili eneo. Hata hivyo kazi ilikuwa ni ya kushusha mizigo. Mara ghafla, kwa bahati mbaya, mzee yule aliweza kuingia katika maji. Chali sasa akaingia kwa ajili ya kumsaidia. Hilo ni kosa kubwa sana katika hizi bandari za Mapo River. Baada ya kumsaidia mzee anataka atoke, akapigwa teke.
어찌 사람부터 구하느냐?
Anaambia unajiona ni mtu ambaye anatoa sana msaada eh? Anasema maisha ya mtu lakini ana thamani.
천하
Anasema watu kama nyinyi ndo nao wataka.
니노
Huku sehemu tulioko hakuna thamani ya maisha ya mtu. Alafu acha ujinga, na pamoja na kuangalia macho yako, naomba nikupeleke kituoni ukapate majibu ya kile ambacho unakitafuta. Mshikaji aliomba sana msamaha na kuomba asije kapelekwa kituoni. Sasa kwa nini mtu huyo anakataa kwenda kituoni na anaonekana ana shida kidogo?
Na masuala ambayo yanahusiana na serikali zaidi. Hatujaweza kujua kama ni mpelelezi au ni mhalifu. Tutakwenda kuyapata mbele majibu yake, kwa sababu mtu ana tofauti kidogo na watu.
부역은 밥.
Basi watu hao leo walikuwa wanadai ujira wao. Sasa tumefanya kazi lakini mbona hatujapata chochote? Huyu Charles akasema kwa yule ambaye anadai, ngoja nimuoneshe njia.
싶은 놈 있으면
Yaani mzee anapigwa kwenye haki yake kabisa.
아무도 안 나오면 이놈 죽을 수도 있어.
Anasema kama kuna mtu anapenda kufa asogee kidogo. Mzee mmoja alimzuia Chali kwa sababu Chali ni kama alikuwa hajaipenda Ali.
내는 미꾸라지 새.
Anaambia naye, kwa nini unaangalia macho ya namna hiyo? Sasa ni zamu yako eh.
남자네. 어?
Dogo akamlamba mbata ya kwanza, lamba mbata ya pili. Mshikaji anamsikilizia tu. Piga ya tatu akazuia. Anasema wewe unazuia mkono wangu. Yaani kwamba dogo ametaitiwa, akachukua kilungu sasa.
나 잘.
Lakini ghafla anaingia mkubwa wa kazi, ni ofisa mwenyewe, the big boss.
너 어디서 굴러먹던 놈.
Anasema hii haijaishia hapa. Kuna wakati nitakutafuta tuweze kuimaliza biashara yetu.
내가 말썽 피지.
Sasa angalia mzee kwa sasa ni kama mbwa tu, namna ambavyo anatitiwa. Mzee anafika na kuchambua kile ambacho amekusanya, alafu anaomba abebee na kupelekewa katika eneo lake ambalo anapatikana. Anasema huyu mtu ambaye anajifanya mjanja huyu, dawa yake inachemka. Ipo siku ndakuja nimfanye kitu mbaya zaidi. Kama kawaida mzee wetu waga anaongea tu pale ambapo mtu anakuwa ameishaondoka. Anaambia mwekee na mchanga bwana. Okay, tunaachana na tunakuja upande wa pili. Ilikuwa ni majira ya usiku sana. Kuna mtu analalamika akidai kwamba kuna watu wameweza kuchukua mchele wake na wameweza kuupika. Sasa ilikuwa ni shida sana. Yeye alinifanya mshikaji amkumbuke yule mzee ambaye alikuwa anamuomba sana msaada wakati ule wa mchana. Hata alifika katika nyumba ambayo huyo mzee anadai ya kwamba kuna mtu alimweka muda mrefu zaidi akiwa kama mke wake, lakini ghafla mnyama akiwa anahitaji kutoka katika ile eneo aliweza kukutana na mkono wa mtu na mwili ukiwa umefunikwa tayari, inamaanisha kuna mtu ameweza kufa. Lakini pia nje upande wa pili, mzee naye alikuwa ameshajitundika hewani baada ya kuchoshwa na maisha ya njaa yaliyopelekea familia yake iweze kupotea zaidi. Basi mtamu alifika tu na kuhitaji kuushusha mwili huu ili kuufanyia maziko. Hata hivyo alifanikiwa kuushusha ule mwili na kuufanyia shughuli zote za mazishi. Basi ikiwa ni siku nyingine katika ipoti, kuna mwanadada yule ambaye ni mfanyabiashara aligongana kwa bahati mbaya na mtaalamu tu, na kuna kitu chake cha samani kilikuwa kimeweza kudondoka. Hivyo mwamba aliweza kuchukua na kumpatia bibi. Lakini binti alipomwangalia mtu huyo ni kama kuna hisia alianza kuipata. Hata pindi ambapo anaondoka alimwangalia sana mtaalamu, lakini sasa nini angeweza kufanya kwa wakati huu? Pia na hatujui tu, mwamba yuko busy sana na maisha yake. Basi baada ya kukamilisha kazi, kama kawaida wanaulizia swala la ujira wao.
저분들이 지체 못해요.
Anasema kuna mtu ambaye amelipa chochote bwana, wale wameondoka, na kama kuna mtu anaona kiko sawa
자찬
우린 뭘.
aweze kuwafuata. Anasema wale ni watu wa state bwana, watu wa serikali.
더는 주시오.
Anasema hapana, leo lazima tulipwe, hatuwezi kufanya kazi siku tatu mfululizo pasipo kulipwa.
항모에 주는
Anasema kama unaona wewe hujalipwa na watu ambao wanatakiwa kulipe ndo wale, unaweza ukawafuata.
대답.
Mzee anamwambia kitu kimoja tu, sawa na wafuata, ila kama umemdanganya hiyo itakuja kuwa mbaya kwa upande wako. Mwanaume anakimbia sasa kumfuata bibie ili apatie ujira wa kile ambacho amekifanyia kazi zaidi. Basi aliweza kufika kwa mbele, mamba amesweti sana.
나를
Anasema ndo mwanamke ambaye nilikuona pale, na ile mizigo sisi ndo ambao tumeweza kuivusha, hivyo tunaomba tulipe tu kwa sababu ya kile ambacho tumekifanya. Hiyo ni haki yetu, tunatakiwa kulipwa.
품삯이라니 그게 무슨 소리?
Anasema unazungumzia ujira gani?
아니라도
Mbona tumeshalipa?
분명
Anasema ni wakishua, hivyo hakutaki kulipa. Binti anasema tushalipa kila kitu.
최씨 경을 칠
Mwanaume anasema anachokuambia ni kitu ambacho kina uhusiano kweli.
도란
Anasema si watu wa choyo hatuwezi kushindwa kulipa kiasi kidogo kama hicho. Basi wajomba wale walifika.
안해?
Anasema leo hakuna apology. Alafu nishakwambia tutakutana na nitakuonesha namna ambavyo maisha yanazidi kwenda. Anasema basi ngoja tuone juu ya kile ambacho nafikiria, kama nafikiri utakimaliza kiurahisi zaidi. Hivyo alimwomba binti aondoke kwa sababu anadai kwamba leo kuna mbwa anahitaji kumalizia hapa hapa.
것 같이
Kwa hiyo binti kama anahitaji ushahidi wa kifo cha mbwa aweze kusalia, Lakini kama hahitaji ushahidi ni vyema akaondoka zaidi. Huyu mwamba ni kwamba bado hatujapata identity yake ni nani zaidi, ni askari au ni mwaini? Hasa mtu ambaye walikuwa wanamuona kama mchumba anahitaji kuwashughulikia vyema zaidi. Huyu bado hatujajua identity yake nani, aidha ni askari mpelelezi au ni mtu tu ambaye wa kawaida zaidi. Lakini bwana mkubwa anaonekana alikuwa na msikizi masho kubwa sana. Hata hivyo, kila mtu alishangaa juu ya kile ambacho kinafanyika. Mtu ambaye ni kama mbeba mizigo tu leo anasababisha balaa kubwa zaidi.
걸리기 전에
Anasema utanipatia majibu tu juu ya ujira wangu uko wapi. Yaani kwamba mshikaji anachotaka tu aambiwe pesa yao ya kazi ya siku ya leo nani ambaye anayo, kwa sababu hawezi akafanya kazi siku nzima na asiweze kuiona pesa. Anasema kama utakuwa umenidanganya, kitakachokufuata baadaye kitakuwa ni kifo tu. Sasa anamfuata mtu ambaye amedaiwa ya kwamba ndo ana hiyo fedha.
우리가 곰탕 말이.
안 먹어.
Anasema ili alituhusu kwa wakati huu, sasa nini tutaweza tukafanya? Anasema ni kipindi kigumu zaidi bwana. Charlie moja kwa moja mpaka kwa kina binti, kwanza kaingia na watu wazima. Anasema hapa nimekuja kwa sababu moja tu, nachohitaji ni makusanyo ya ujira ambao tumefanyia kazi siku ya leo.
이댁 따님이 뱃놀이를 하고
Anasema tumekaa tukiwa tunafanya kazi tunalipwa kikoba kimoja tu cha mchele, na kama umeweza kuwalipa watu wa upande wa pili, kwa upande wetu sisi bado hatujalipwa.
하고 것입니다.
Anasema mbona tuishalipa? Nyie watu ambao ni wa Mapo bandit, mna tabia gani nyie mabandit wa Mapo?
일을
Anasema ungeenda kuwauliza, lakini nilichofuata ni fedha ambayo sisi bado hatujapatiwa.
빙돌.
Sasa ni kizaazaa zaidi, unafikiri nini ambacho kinajiri? Tukutane katika episodi safi inayofuata, ikiwa ni episodi ya pili ya Mzigo Kabambe zaidi. Picha inaitwa Bandit River na Faudije ndo nazidi kusababisha. Kwa hiyo tunzetu chali yangu katika episodi safi inayofuata kwenda kuenjoy maunyama zaidi. Wow, basi chao.